Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Inna alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia na tukaona siku kama hii ya leo ambayo kwetu sisi ni siku kubwa, ambayo ni siku adhim, ambayo ni katika siku ambayo tumeamua kuanzisha safari zetu kama za kawaida za kwenda Tana River na kutimiza na kusaidia wale watu ambao ni muhtajin, ambao hawana uwezo. Kama hapa vile mnavyoona tuko na Sheikh wetu ambao ni Al-Habib Sheikh Abu Shuraim. Kama kawaida huwa yeye kazi yake huwa ni kupeleka mskani, huwa kawaida huwa ni yake. Mungu naye amuhifadhi, ampe kila la kheri na uzima, amin. Na hapa nyuma tuko na mashabab, marafiki zetu hao ambao huwa tuko nao katika safari zingine, huwa kawaida huwa tuko na wao. Kwa hivyo leo inshallah tutakwenda Tana River na tutatembea vijiji sita inshallah kutimiza miradi za visima, ili tupate kutimiza miradi za visima ili watu huko ambao ni muhtajin wapate kupata maji. Wacha tumsikize Al-Habib Sheikh Abu Shuraim kama atakuwa na kitu chochote cha kutupa yani cha muhimu kutuongezea katika hii safari yetu ya leo. Tafadhali.
Na mimi nataka kuwaambia tu watazamaji wetu wapendwa, hususan wale ambao waliotutumia pesa yao kwa minajili ya kuwachimbia visima katika hivyo vijiji sita, ni kwa alhamdulillah leo tumeweza kufanikiwa kwenda kuangazia miradi yenu. Kwa kipindi kirefu ilikuwa tumeshindwa kwenda kuiangazia kwa sababu ya mvua, lakini hivi sasa alhamdulillah tunaona kuwa mvua imepungua na barabara zimeanza kutengea. Kwa hivyo tarajieni wakati wote inshallah tutawarushia au tutawaangazia miradi yenu ya visima. Kubwa zaidi tuendelea kuombea Mungu, kuambia Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awahifadhi, Mwenyezi Mungu awape kila la kheri hapa duniani na kesho akhira, kwa sababu jambo munalolifanya ni jambo kubwa sana, kupeleka maji sehemu ambayo hakuna maji, kujenga msikiti sehemu ambayo hakuna msikiti, kujenga madrasa sehemu ambayo hakuna madrasa, na kupeleka msaada mahali panapohitajika msaada ni jambo kubwa sana, jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuhimiza tulitekeleze, na hata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akalisisitiza hilo la sisi kuwasaidia wale ambao ni muhtajin, wale ambao wana shida. Barakallahu fikum. Assalamu alaikum. Hamuna lolote vijana?
Basi inshallah ningependelea inshallah mtuombee dua na muzidi kutukumbuka katika dua zenu inshallah. Shukran, barakallahu fik.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.